Musabbiina lillahi subhanahu wa ta'ala. Thumma wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalan lilminna wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Nashhadu jami'an annahu balagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha kama nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi. Allahumma salli wa sallim wa barik abdika wa rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kifaa ma arshada wa 'allama wa kifaa ma jahada. Allahumma salli wa sallim alayhi ma tataba'a al-layl wan-nahar, kullama salla alayhi al-musallun wa kullama ghafala 'an as-salati alayhi al-ghafilun, wa sallim taslima kathira. Amma ba'd, fa ya ayyuha al-mu'minun, usikum wa nafsi bimulazamati taqwa Allah fi kulli halin wa tudhakkir liqa'i Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum bi alla taghurrannakum al-hayati ad-dunya fa innama al-hayati ad-dunya mata'ul ghurur. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake na kila ambao kwamba anayemfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambayo ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, yeye ndiye muumba wetu, huwa khaliquna wa razikuna, la maabudu bihaqi illa hu, hamna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tunatarajia kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayetupa nusra siku ambayo kwamba yauma la yanfa'u fi mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo kwamba hamna yeyote ambayo kwamba ataweza kukupa salama isipokuwa yule ambaye kwamba atakayekuja na amali ambazo zitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote ndugu Waislamu tunaondoka, sote tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ila tu kila mmoja wetu siku yake haijafika. Yangu ikifika naelekea, na wewe ambao kwamba unanisikiza ikifika waelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima tukumbuke kwamba kuna siku ambayo ni siku kubwa, ambayo ni siku ya yaumul qiyama, siku ambayo kwamba tutakutana sote katika Said, katika uwanja mmoja wa kwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja siku hii ndani ya Qur'an aya nyingi ambayo kwamba zimezungumzia kwamba ni nini siku ya kiyama, ni nini ambayo kwamba jaza, ni nini malipo ambayo kwamba sisi tutaenda kukutana naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adhim. Ya ayuha nnas, enyi wanadamu ambao wanakusudiwa hapa ni Waislamu, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalata as-saa, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni mtetemeko mkubwa, ama ni jambo kubwa sana ambalo kwamba halijawahi kutokea katika maisha ya mwanadamu. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadha kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakin adhabu Allah shadid. Siku ambayo kwamba utaiona hiyo siku, mama ambayo kwamba alikuwa ananyonyesha ataweza kumsahau mwanawe, ndugu atamkimbia ndugu yake, rafiki atamkimbia rafiki yake, baba atamkimbia mwanaye. Ni siku ambayo kwamba ni siku ya kipekee ambayo kwamba yauma liqa'illah, siku ambayo kwamba tutakutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona watu wanaenda wakiyumbayumba, si kwamba watakuwa wamelewa, Lakini itakuwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni siku nzito ambayo kwamba iko mbele yetu, ndugu zangu Waislamu. Siku moja Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa amekaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, araka kad shibta ya Rasulullah, na kuona una mvi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Ama katika riwaya ya Abu Bakr Siddiq anasema kwamba ajila alaika shib, akamwambia naona una mvi wa mapema. Anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba shayyabatani suratu Hud wa akhawatu suratu Hud. Rasulu sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba sababu ya mimi kupata mvi wa mapema ni kwa sababu suratu Hud na ndugu yake suratu Hud, ai sura ambazo kwamba zimekusanya ahwali yaum alqiyama. Akasema kwamba suratu Haqa, suratu Haqa ni sura ambayo kwamba imezungumzia kiyama, suratul Waqi'a, suratu Zilzala na zinginezo ambazo kwamba zimezungumzia siku ya kiyama. Kwa hivyo ndiyo sababu ambayo kwamba mwaniona mie na utamvi mapema, kwa sababu nikiwa nakumbuka vipi umma wangu siku ya kiyama, nitawatetea vipi, nitawaombea shafaa vipi siku hiyo, ndugu zangu Waislamu. Idha shaba minhu na Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata mvi, fama baluna nahnu, vipi hali zetu ndugu zangu Waislamu? Ni siku nzito ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ameitaja aya nyingi kama tutakavyoendelea kuelekea kuashiria katika hadithi ambayo kwamba iliyopokelewa na Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba anna dhakarat an-nara fabakat. Kuna siku moja Mama Aisha radhiallahu anha alianza kutoka na machozi, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sasa akamuuliza, madha yabkiki, nini yakuliza, walia nini? Anasema kwamba dhakartu nara, nimekumbuka moto, nimekumbuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akauliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal satadhkuruna ahlikum yawm alqiyama? Akamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, utakumbuka jamaa zako siku ya kiyama? Anamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, hal satadhkuruna ahlikum yawm alqiyama, e mtume wa Mwenyezi Mungu, je, siku ya kiyama utakumbuka jamaa zako? Bimaana utakumbuka sisi kama wakezo, utakumbuka kama ahli baiti, watu wa nyumba yako. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma fi thalathati mawatin fala yadhkur ahadun ahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, e Mama Aisha, kuna maeneo matatu, kuna steji tatu, hamna mmoja katika mimi na wewe ambao kwamba atakumkumbuka mwingine. Fi mawatin thalath la yadhkuru ahad, hamna yeyote ambao kwamba ataweza kukumbuka mwenzake. Hizo ni stage tatu. Akamwambia kwamba inda almizan, siku hiyo wakati wa mizan, wakati wa kupimwa, kila mtu amesimama katika kifa biyamini wa kifa bishimali. Kuna mizani upande wako wa kulia na mizani upande wako wa kushoto. Hamna mtu ambaye kwamba ataweza kumkumbuka mwenzake. Hapo mtu atajitoza uwanjani peke yake, hamna la kuongea. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Hamna ambao kwamba ataweza kunyanyua mdomo ama kinywa kwa ajili ya kuongea, na akipewa nafasi ya kujieleza atasema ukweli peke yake. Ni siku ya ukweli, dhalika al-yawm al-haq, hiyo ni siku ya ukweli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inda al-mizan, wakati wa mizan, wakati wa kupima amali zetu, la yadhkuru ahadun ahada, hamna yeyote ambayo kwamba ataweza kumkumbuka mwenzake. Insha Allah tutaweza kuquote aya chache ambayo kwamba itazungumzia sehemu hiyo.
Akasema kwamba wa inda alkitabu, wakati wa kupewa vitabu. Je, atapewa kitabu chake mkono wa kulia au mkono wa kushoto au miwarai dhahri au nyuma ya mgongo wake? Hapo itakuwa ni tension. Mtu umepimwa amali zako, basi unangoja kupewa ripoti yako, final report, finnar au fil janna, ujue kwamba wewe waenda janna ama waingia motoni. Basi hapo itakuwa ni sensitive area ambayo kwamba kila mtu atakuwa anakabiliana Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, la bainahu wa bainahu tarjuman, hamna mkalimani ambao kwamba atakuwa kati yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho ambalo sehemu ya tatu, wa inda sirat, wakati wa sirat ni sehemu ambayo kwamba hamna yoyote ambao kwamba atakuwa na wewe, atakuwa na mimi, isipokuwa wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja maeneo matatu ambayo ni stages ambazo mimi na wewe tutapita stage hizo, whether we like it or not, tupende tusipende, hiyo ndio nafasi ambayo kwamba iko mbele yetu. Tuangalie katika mizani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanadha almawazin alqist liyawm alqiyama. Ndugu Islam, Allah anasema ataweka mizani ya amali ya kupima matendo yetu ambayo itakuwa haipunji mtu, haina rigging, haina lolote. Kila mtu atalipwa kwa ile ambayo kwamba alifanya. Fala tudhlam nafsun, hamna nafsi ambayo kwamba itadhulumiwa. Wa in kana mithqala dharra, hata ikiwa ni punje ya kiasi gani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hivyo ataina biha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataileta, wakafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema itatosha sisi kutuhesabu. Ikiwa ni amali yako yoyote ambayo kwamba ulifanya katika mgongo wa ardhi, hata ikiwa ni khardal, kitu ambayo kwamba hakiwezi kuonekana kwa macho tu, mpaka labda utumie chombo, ataina biha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataileta, wakafa bina hasibin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu without dhulma ya aina yoyote. Ndugu Islam, qala Allah Ta'ala aidan faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, yule ambao kwamba mizani yake itakuwa ni nzito, faulaika humul muflihun, ni yule ambao kwamba atakuwa amefaulu. Waman khaffat mawazinu, yule ambao kwamba katika mizani yake basi mizani yake itakuwa ni hafifu, basi yule ambao kwamba mizani yake itakuwa ni hafifu, Allah anatuambia faulaika alladhina khasiru anfusahum, basi hao ndio ambao kwamba wapata kuwa wamepata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika jahannam watakaa. Hiyo ndiyo sehemu moja katika maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hataingilia, itakuwa ni baina al-abdi wa rabbah, ila itakuwa ni face to face na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye ambaye kwamba umesimama katika mahakama yake, unajajiwa na with great fairness. Ndugu Waislamu, tukumbuke siku hiyo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, wa man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun, basi yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nyepesi, basi atakuwa katika hali mbaya na kukaa motoni. Fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Tukumbuke katika suratul Qari'ah, haithu qala Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anazungumzia siku ya kiyama, al-qari'ah mal-qari'ah wama adraka mal-qari'ah yawma yakunu an-nasu kal-farashi mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush fa amma man thaqulat Radhiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Sura nzima inazungumzia kiyama. Ukitaka kujua sura, kujua mazingira ama environment ya kiyama, soma sura hiyo, itakupatia sura kamili vile uwanja wa kiyama utakavyokuwa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yeyote ambaye kwamba atakayefanya amali kiasi cha mdudu chunga ataona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayefanya uovu kiasi cha mdudu chunga ataona. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, wa inda tatyir al-husuf, wakati wa kupewa vitabu, stage ya pili ambaye mtu atajipeleka, atajitosa mwenyewe direct, hamna ambao kwamba atakuwa nyuma yake. Laisa fi muhami, hamna wala wakili, hamna wakili wala hakuna lawyer ambao kwamba uko naye nyuma, wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, hiyo siku hamna lolote ambao kwamba litafichikana, kila kitu kitakuwa na uwazi, itakuwa ni transparency, uwazi wa hali ya juu. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia yule ambaye kwamba atakayepewa kitabu chake mkono wa kulia, yule ambaye kwamba atakayechukua daftari lake la amali mpande wa kulia, fayaqulu haum iqra'u kitabia, ataambia jamaa zangu, karibuni muangalie amali zangu, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilifanya amali, nilijitahidi usiku na mchana kwa ajili ya kufanya ibada, kufanya amali nzuri, nikijua kwamba there is reward, Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa. Ataambia jamaa zake, angalieni vitabu yangu, angalieni amali zangu. Fahuwa fi ishatin radhiya, atakuwa katika maisha ya radhi, fi jannatin aliya, katika janna ya juu, kutufuha dania, bali kuna matunda ya kila aina, atakuwa anachuna hiki analiacha hili. Ndugu Waislamu, mafanikio yaliyoje hapo wakati wa kupewa vitabu, hakuna mtu ambaye kwamba ata intervene, kila mtu atakuwa anamface Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ji'tumuna furadan, laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia umekuja peke yako kwa mizani peke yako, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumba mara ya kwanza ndani ya katika tumbo la mama yenu. Hamna lolote ambao kwamba litakalokufaa isipokuwa amali. Upande wa kushoto Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa amma man utiya kitabahu bishimali, yule ambao kwamba atakayepewa kitabu chake katika mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Ndugu Waislamu, huyu amepewa kitabu chake mkono wa kushoto.
Analalamika, anasema kwamba laiti nisingepewa kitabu changu wala hata nisingejua matokeo yangu. Ma aghna anni malia, mali yangu haikunifaa wala cheo changu. Halaka anni sultania, ufalme wangu umeniishia. Annatija, yeye anaingiza ndani ya moto. Ataambiwa malaika zabani, khudhuhu faghulluhu. Allah subhanahu wa ta'ala ataambia malaika zabani, amchukueni mlalamishi huyo, alafu kisha mfungeni minyororo ya mita 70, kisha mtupeni ndani ya moto wa Jahannam. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kwa sababu yeye hakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakujua kwamba ipo siku atakutana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye kwamba apewa kitabu chake, fa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura. Ndugu Waislamu, yule ambaye kwamba atakayepewa kitabu chake mkono nyuma mgongo, basi yeye fasawfa yad'u thubura, ataita kifo, mauti yamchukue, mauti yamchukue kule anaelekea sio kuzuri, lakini la yamutu fiha wala yahya, hamna uhai wala hamna mauti, waenda kukutana Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni sehemu ambayo ni sehemu stage ya tatu aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu atajitosa peke yake. Mtu mie na wewe tutaenda mufradan, mmoja mmoja, ukienda kuface mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kitabu chake kitukufu, wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ndugu Islam, mazingira ya siku ya kiyama ni ya kutisha. Ukifikiria ahwali za kiyama, hata appetite ya kula inakukosa. Ukijiangalia wewe mwenyewe na mazingira yalivyo kule mbele, matumaini ni machache. Matumaini, hope, si vile vile tunavyotenda na vile tunapromisiwa kwenda kukutana na hali ya mbele haitii moyo. Lazima tujikaze, lazima tujikaze amali swaliha, tutengeneze akhira yetu ili tuweze kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya mwisho, wa inda sirat, wa inda sirat, wakati wa kusimama katika sirat, njia ambayo jisri jahannam, chini yake ni moto wa jahannam, na unayetembea juu ya uzi mdogo sana, wanasema kama unywele, alafu chini yake, kando yake kuna halalitu minan nar, kuna ndoano ambao kwamba ziko kandoni, ambazo ikiwa utaweza kupita, kuna baadhi ya watu ambao watapita katika hii sirat wamefaulu kwenda ng'ambo ile, lakini kiwiliwili chao hamna nyama yoyote. Ndugu Islam, ni wakati mzito wakati huo. Sisi katika dunia hii tukipita katika mabriji za kawaida tunatetemeka, lakini briji ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tasawwar jisri hiyo, tutakuwa wageni wa nani? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ihshuru alladhina dhalamu azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahuduhum ila siratil jahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha malaika wake kwamba wakusanyeni wale ambao kwamba walikuwa waovu, washirikina wa wanaume na washirikina wa kike, wazinifu wanaume na wazinifu wa kike, Yani kila pairs wote wateremshe waende wapite katika siratul jahim, wapite katika ile daraja kuangalia ushujaa wao. Ushujaa wako ni amali zako, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fahuduhum ila siratul jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Watakapofika katika sirat wataambia kwanza stop, kama tunaambia katika mabarabara zetu stop police check. Vile vile katika sirat watetemeka huku wayumba huku, lakini wanaambia kwamba simama, tunataka ukaguliwe. Waqifuhum innahum mas'ulun. Hiyo ndiyo siku ambayo kwamba Mama Aisha radhiallahu anha aliuliza, alivyoona hali akalia, akawa anakumbuka situation ambayo kwamba tunaizungumzia, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kula muda wenu mwingi. Hii ni maudhui ambayo yafaa tukumbushane sana, lakini kwa ajili ya wakati biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala sanuwasilu inshallah fima baad, tutaweza kuendeleza wakati mwingine. Aqulu qawla hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur.